Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo, siku ya leo ambayo tunaangalia historia ya Haruna Niyonzima katika klabu ya Yanga Sport Club, na amekuwa kama kocha mchezaji wa Yanga Sport Club. Habari hiyo ipo katika yale ambayo tunaleta ili uweze kusikia na uweze kufurahi katika michezo ya leo. Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye amekaa Yanga Sport Club kwa miaka mingi sana, wakati anacheza na kina Msuva na kina Cannavaro na wachezaji wengine ambao wamestaafu kama vile Ngasa. Haruna Niyonzima ni mchezaji aliyeng'aa sana katika klabu ya Yanga Sport Club. Lakini Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye hatuwezi kusema mambo mabaya kuhusu yeye kupitia klabu ya Yanga Sport Club, maana ni kipenzi cha wana Yanga. Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye analeta hamasa akiwa uwanjani ya kuwafanya hata wachezaji wenzie wajisikie kama wapo uwanjani kwa vitu vyake vile anavyovifanya, vile chenga nini, udambwi dambi wote anaofanya. Haruna Niyonzima ni fundi, ukijua fundi ni fundi wa mchezo ambaye anaitwa Haruna Niyonzima. Katika siku ya leo tunaweza kusema Haruna Niyonzima amekuja katika kipaji chake au kiwango chake, vile ambavyo anawaangalia wachezaji wadogo kwake na kuwapa ujumbe kwamba wacheze mpira wanavyotaka na wacheze mpira unaohitajika katika klabu ya Yanga, wawafanyie Yanga wanachokihitaji hiyo mashabiki wa Yanga. Katika siku ya leo hapa tunaangalia Haruna Niyonzima jinsi alivyokuwa anamuoji mtu ambaye anaitwa Carlinho, au anavyomridhisha Carlinho au anavyomfanya Carlinho ajisikie ni Mtanzania. Haruna Niyonzima baada ya kuja Carlinho, ndiyo mchezaji ambaye yupo karibu sana naye na kuongea naye kuhusu vitu vyovyote vinavyoweza kuambatana katika michezo ili aweze kujisikia iko vizuri katika nchi ya Tanzania. Wanasema kitu kibaya katika maisha ya binadamu ni pale ambapo naishi kwenye sehemu ambapo huwezi kuongea na wenzio, yani kwamba lugha hamuelewani. Kwa staili hiyo Haruna Niyonzima amejitahidi sana kumfanya Carlinho awe ni kujisikia vizuri katika nchi ya Tanzania baada ya kuongea naye kwa mambo mengi sana. Lakini Haruna Niyonzima amebaki kuwa mshauri, Haruna Niyonzima amebaki kuwa mwanasaikolojia wa Carlinho pale ambapo kila muda wote anamshauri ukweli. Katika haya yote naweza kusema ni mambo yote haya, naweza kusema Haruna Niyonzima ni mtu ambaye anaweza kuwa fresh. Haruna Niyonzima ni mtu ambaye anaweza kuwa fresh katika mambo yote. Katika mambo yote na yaweza kuyasema ni kuhusu Yanga kumpa ukapteni ule ambao unahitajika kwa sababu ya ukongo wake na ukubwa wake wa kuwashauri wadogo zake ili waweze kucheza mpira. Katika hayo mambo yamekuwa ni mazuri na yanafurahisha. Leo ni asubuhi ya saa 11 ambaye natoa hii michezo nikisoma michezo iliyokuwa imetufikia katika Vumbua TV, na mimi katika usomaji wangu nasoma huku nikiwa nimetoka uongo mbaya, nikiwa nimetoka kuamka na nimeoga na kuwa ni mtu ambaye una usingizi kidogo katika macho yangu. Ndo katika udhaifu wowote mnaoona katika uongeaji wangu, naomba mtanisamehe. Leo ni asubuhi sana. Habari hiyo ni habari iliyokuwa kweli kwamba Haruna Niyonzima amekuwa mhamasishaji wa Carlinho. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na comment, na inaitwa FABIDIGO wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.